Wacha nimpatie Didmus Barasa.
Watu wa Langas, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na swali moja peke yake. Ukiwa ndio umeoa bibi, umefanya harusi na umefunga mlango huko kwa nyumba usiku, alafu watu wanashinda kupapasa papasa kwa mlango na kwa dirisha na kutupa mawe kwa mabati, hiyo kazi itaendelea ama itakwama? Si itakwama? Nyinyi mnajua wale wapinzani wetu wamepanga njama hadi saa zile tutakuwa tumeapisha huyu naibu rais kama rais wa tano ya Kenya. Kuna wale wanaume ambao watakuwa wanamsumbua, wanapapasa papasa kwa mlango na kutupa mawe kwa nyumba, ndio yeye asiendeshe shughuli ya kuleta hiyo maneno ya bottom up. Wale watu mnawajua, iko mmoja ako huko na tumbo eka 20 anaitwa Mishra. Hao ndio wamepanga ati yeye ndiye wakubeba marungu na mafimbo ya kuhangaisha huyu William ndio asifanye kazi vizuri kama rais wa nchi ya Kenya. Na iko kijana mwingine mdogo hapa ambaye leo tumepata dawa yake ni Dan, kijana anaitwa Muya. Ambie huyo Muya akule pesa ya wale watu polepole, na ya hii mwezi asiharibu, anunue ng'ombe ambaye atakuwa anakamua, yeye anakwenda nyumbani kukamua ng'ombe. Alafu huyo rafiki yangu Sudi huyu, mimi nilikuwa nimemnunulia matatu, mtamrudisha ama arudi kazi yake ya zamani? Mtamrudisha? Nione wale watarudisha Sudi hapa, wale watarudisha Sudi hapa. Na mimi leo nimesema kama wewe uko hapa na wewe ni Mluya, sisi tuko Kenya Kwanza, hakuna haja wewe kuondoka hapa uende Bungoma upige kura. Wewe baki hapa upigie kura rais wetu William Ruto, upigie kura seneta wetu Mandago, na upigie Oscar Sudi, upigie kila mtu yote ambaye ako kwa chama ya UDA. Tumeelewana? Mtafanya hivyo? Na hii kura ya rais mtapatia nani? Mtapatia William Ruto? Nione watu ya William Ruto, William Ruto, William, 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 William. Asanteni sana.
Haya, dakika moja nimpatie gavana wetu, Gavana Mandago. 1 minute.
UDA, kwa sababu tuko nyumbani, Your Excellency, mambo yangu ni